Mimi kwa jina naitwa Anastasia John, ni mkaguzi wa ndani kutoka halmashauri ya mji wa Korogwe. Binafsi katika semina hii ina mchango mkubwa sana, hasa ukizingatia kwenye eneo la mapato. Tumejifunza kuhusu habari za sukuku bondi. Halmashauri nyingi zina miradi mbalimbali ambayo inahitaji kutekeleza, lakini kutokana na ukosefu wa mapato unakuta inashindwa. Kwa hiyo kupitia semina hii, maana yake halmashauri nyingi zitakuwa zimepata fursa ya kujiunga na hii sukuku bondi ili kuweza kufuata zile taratibu ambazo zinahitajika na ziweze kutekeleza ile miradi ambayo inakuwa imekusudiwa. Pamoja na hayo, tumejifunza masuala ya risk based, kwa hiyo itasaidia katika taasisi zetu kuweka mikakati mbalimbali ya kukabiliana na majanga ambayo yanaweza kujitokeza, pamoja na mambo mengine mengi ambayo tumeweza kufundishwa. Kwa ujumla, imekuwa ni semina nzuri na yenye faida kubwa kwa ajili ya kuendeleza na kuboresha mambo mbalimbali katika halmashauri zetu. Na maoni kadhaa, mojawapo ni kwamba maandalizi ya hizi semina yazingatie ratiba ya halmashauri zetu. Ukizingatia sasa hivi kuna vikao vya robo ya kwanza, kwa hiyo watu wengi wapo kwenye vikao wameshindwa kuja kuhudhuria katika mafunzo haya. Na cha pili pia nilikuwa natamani wafanye kutafuta wafadhili wengi ili gharama zile za ada zipungue, kwa sababu unakuta halmashauri moja wanakuja watu wengi, anakuja meya au mwenyekiti wa halmashauri, anakuja mkurugenzi, anakuja mweka hazina na wahasibu, mkaguzi wa ndani na wakaguzi wengine, maafisa manunuzi. Kwa hiyo wanahudhuria ni wengi. Sasa kila mmoja kumlipia ada ya 300,000 kwa halmashauri nyingi inakuwa ni ngumu, lakini wakitafuta wafadhili wengi, maanake hata ada zitapungua.